Kusimama kutoa salamu za wilaya. Lakini Mheshimiwa Baba Mchungaji, niseme na mimi nizungumze kaneno kadogo kabla hawa wajaje. Wakati nachaguliwa, na ieleweke kwamba tunataka kuweka kumbukumbu sawa. MC amebana muda kidogo, lakini naomba niseme jambo moja. Wakati nimechaguliwa, mzee huyo aliniita akaniambia jambo moja. Alinitafuta kama wiki nzima, alikuwa hanipati. Lakini baadaye akaja, nikakutana naye uso kwa uso. Akaniambia ondoka, nifuate. Bahati mbaya sana tukawa tunaenda kwa miguu. Tukafika pale kwenye hoteli yake Monduli mjini pale. Akaniambia mambo mawili. Moja, akaniambia umechaguliwa. Ndicho ambacho nakikumbuka mpaka leo. Umechaguliwa na wananchi. Hawa wananchi wamekupa heshima kubwa sana. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ukiona umesimama mwenyewe na ukashinda, wamekupa heshima kubwa. Sasa zingatia mambo mawili. Moja, hakikisha unamtegemea Mungu. Lakini la pili, akaniambia hakikisha wakati wote
Mwalimu Abdueli Msuya wa shule ya sekondari Lepurko.
hawa waliokuchagua
Pia Meru tuna mwalimu Tahari.
sio wanakupenda sana, ni kwa sababu wana imani na wewe.
Chama cha walimu ni cha Tanzania nzima, popote pale tupo.
Jambo lingine, hakikisha wakati wote unawasogelea watu wako. Wasogelee wakiwa na shida, wakiwa wana raha, hakikisha muda wote unaweza kuwasogelea. Hili tu ndilo ambalo litakaloweza kukusogeza ufike mbali. Lakini nataka niwahakikishieni, mzee huyu wakati anazungumza yale maneno nilikuwa simuelewi. Nimejaribu kadri niwezavyo, angalau hata kile ambacho amenishauri nijaribu kidogo. Mtaona kwamba mzee huyu hakuwa mzee wa kawaida tu, alikuwa mshauri. Na niweke kumbukumbu tu, familia ya mzee Lowassa sisi alikuwa ni sehemu yetu. Mzee huyu alikuwa anafika nyumbani kipindi cha mzee Lowassa, ndio wazee waliokuwa wanamshauri kipindi hicho. Mzee akija kutoka Dar es Salaam amefika pale, amempa ushauri, amewaita na wazee wengine. Kwa hiyo mtaona namna gani mzee huyu aliweza kuwa mshauri kwenye hii wilaya. Lakini la mwisho akaniambia kule kwangu sina barabara. Nikamwambia sasa nafanyaje? Akaniambia sasa cha kufanya, naomba peleka barabara hii kwenye baraza la madiwani. Nilijaribu kadri niwezavyo, ilinichukua muda mrefu sana, lakini hakika siku moja barabara hii ilijengwa na leo inapitika. Nimesema tu maneno haya machache ili muone kwamba alikuwa mzee wa aina gani, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye akikutana na wewe lazima akuachie neno. Mimi niombe familia, mmeachwa, lakini nataka niwahakikishie mzee ametangulia mbele za haki. Niwaombe mkashikamane. Najua sio shughuli ndogo. Kama sisi wa nje tuliweza kupata ushauri mzuri, nina hakika nyie mmeachiwa ushauri ambao mkiutumia hakika mtavuka.
Kwa kuwa MC ameniambia nisizungumze, na kwa kuwa mimi kwenye madhabahu sina uzoefu wa kuzungumza sana, mkuu wa jimbo nitazungumza sana, nitasalimia tu. Mkuu wa jimbo, wainjilisti, mkuu wa jimbo mstaafu, viongozi wenzangu, mheshimiwa mbunge na ndugu wananchi, poleni sana. Poleni sana kwa msiba baba yetu Mzee Musa. Wengi tumemzoea Mzee Musa. Sasa sisi wengine tumezoea jina lingine, anaitwa Mzee Hata Kama. Kwa wale ambao hawajui, anaitwa Mzee Hata Kama. Kwa kweli sitaki niizungumzie historia yake. Mimi Mzee Musa nimemfahamu miaka 26 iliyopita, na baba mchungaji mkuu wa jimbo mstaafu, nikisema historia ya Mzee Musa, wakati fulani nilikuwa napika makongoro, Mzee Musa anakuja na mfuko wake ule, namwekea vile vipande. Miaka 26 sasa piga na umri wangu ni miaka ngapi hiyo? Kwa hiyo Mzee Musa, jana nilifika nyumbani nikamwambia dada yangu hapa, Mzee Musa amepumzika.
Kapiga hesabu umri wangu, nikapiga hesabu miaka 91. Do, ba tumuombe Mungu sana. Na hivi vyakula tunayokula na hii miili sijui. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufurahie maisha ya mzee Musa, halafu tujitathmini sisi tulioko hapa ukumbini, labda wakina mzee, baba mzee Masawe ndo anaweza kazungumza, sababu Masawe kama sikosei ana arrange kwenye miaka 92 walikuwa wamefuatana na mzee Musa. Kwa hiyo tuna kila sababu baba mchungaji, leo tuna ibada nyingi. Jana tulikuwa tuna nyingine na leo tuna nyingine, na hapa tunavyozungumza tuna ugeni mkubwa wa mwenyekiti wa taifa wa wazazi, tunampokea mchana huu, lakini tukasema tumevua shati hizi nyingine tukaacha ya chama kule, tukaingia na hizi ili tutoke hapa twende na ingine kule. Yote ni yetu, lakini niseme tu niwape pole na niendelee kushukuru sana kwamba desturi ya Wanamonduli tumekuwa tukishabiana kwa dini zote. Na mimi niendelee kusema tu hao ambao wameendelea kuienzi hii hapa, nikisema asalamu alaikum, hapa watakuwepo Waislamu, watakuwepo Wakatoliki, watakuwepo na Luteri, watakuwepo na Wasabato. Monduli tuna tunu na naomba tuendelee kuitunza hiyo tunu yetu. Mimi nisizungumze sana, basi nimwalike Mheshimiwa mbunge na aweze kutoa salamu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, na jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi sitachukua muda wenu mwingi. Nimeanza kwa makusudi na wimbo ule ukimaanisha kwamba kwa kweli miaka 91 ya Mzee Musa ni zawadi tu. Kwa hiyo kwa leo tunamshukuru Mungu kwa maisha ya Mzee Musa na tutamsifu Mungu saa zote kwa maisha ya Mzee Musa. Mchungaji mkuu wetu wa jimbo, nakushukuru kwa mahubiri mazuri. Nimesikiza mahubiri yako, lakini kidogo nikakaa nikatafakari. Ulimalizia ukasema kitu muhimu kwa binadamu kwa sasa, ukasema tukate bima yetu kwa sababu hatujui saa wala siku. Nikatafakari kidogo mambo yanayoendelea kwenye demokrasia kubwa duniani. Leo kule nchi ya Uingereza, meya wa mji wa Uingereza, meya wa mji wa London ni Muhindi, anaitwa Sadiq Khan. Leo zimeanza vurugu kwenye nchi kubwa kama ile yenye demokrasia na maendeleo na uchumi mkubwa. Yule meya wa London anakuambia leo yeye hana amani kutembea barabarani kule Uingereza, kwa sababu jana tu kwa vyombo vya habari, mtoto mdogo anatoka shule wa miaka 13 alipigwa visu barabarani kwa sababu ya rangi yake tu. Hasa haya ni mataifa makubwa yenye uchumi mkubwa sana, lakini leo yako kwenye hali ya hovyo namna hiyo. Sisi kwetu huku tuna changamoto nyingi sana za maisha, lakini tunapokuja kwenye majukwaa kama haya, baba mchungaji, unapotukumbusha, kwa kweli tuyachukue haya maneno kweli kweli, tukate bima ili kweli tuwe na maisha ya milele. Tunasema hivyo kwa sababu tunaambiwa tukitoka hapa wengi tunasahau, lakini kweli tukiishi na kumsifu Mungu, kwa kweli kunakuwa kuna amani sana, kunakuwa na pumziko la amani sana. Nilipata taarifa za msiba wa mzee Musa majuzi, nikiwa nyumbani jioni, nilipata kama saa 2 usiku, aliniambia mzee Shoo. Asubuhi nikadamka saa 3 asubuhi nilikuwa nyumbani. Nikaenda kwa mama nikamwambia mimi nimekuja. Ameongea vizuri bangu mdogo Nelson. Mzee Musa alikuwa rafiki wa ukweli wa boma yetu ya Mzee Lowassa. Rafiki wa ukweli wa boma letu ya Mzee Lowassa. Nimesema hivi siku hiyo usiku wakati tumepata taarifa, nilitafakari sana. Mzee Lowassa amewahudumia wanamunduli na Watanzania wengi sana. Lakini kuna kipindi kilikuwa kigumu sana kwa mzee wangu, kwa sababu watu walizuiliwa kwenda kumsalimia mzee pale kijijini Ngarash. Na nimesema leo niseme hivi kwa sababu nimepata hisia hizo. Watu walizuiliwa kwenda kumsalimia mzee wangu pale kijijini Ngarash. Na mzee alikuwa anakaa ndani mwenyewe, anakunywa chai mwenyewe. Lakini mtu pekee ambaye nilikuwa nakumbuka anakuja kwa mguu na anasumbuliwa getini sana na viongozi wa usalama alikuwa ni mzee Musa. Alikuwa anafika getini kwa mguu na wanamwambia huna appointment, mzee amepumzika. Wanampa kila sababu za uongo ili asiweze kumsalimia mzee. Akasema nitasubiri mpaka amke, lazima nimsalimie mdogo wangu. Mzee Musa aliniita siku moja Kilimo Bar. Mimi nilikuwa sijawahi kukaa naye mara nyingi. Sasa mara nyingi amekuwa kaa na mzee. Akanambia wakati yeye anakuja Monduli, akitoka kwa kina mzee Mlaki kule Himo, anafika hapa Monduli ndio babangu mimi mzazi anazaliwa. Kwa hiyo mzee Musa anafika Monduli kutoka kule kuchoma matofali amekuja na basi kama utingo lile, ndio mzee Lowassa Edward Ngoyai Lowassa ndio anazaliwa. Kwa hiyo historia ya mzee Musa na familia yetu kwa kweli tumetoka mbali sana, na tunamshukuru Mungu kwa maisha yake ambayo yamekuwa zawadi kubwa kabisa. Mimi niseme zaidi, baba mchungaji, tumekuja wengi, tuna misiba ni kweli. Nimeona mzee Kunei yuko pale nyuma, najua jana nao wamezika, na kuna mazishi mengi leo na kuna ugeni mpya mwingine leo, lakini niwashukuru wote kwa huduma nzuri sana ya kumpumzisha baba yetu. Baada ya kusema hayo, baba mchungaji, niwashukuruni sana kwa huduma na neno zuri. Familia tuko pamoja. Nimesema mimi ni kijana wenu, mnitumie popote pale, muda wowote mniite, nitaitika kwa sababu ya mzee Musa. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni wote waumini wa kanisa hili zuri la hapa Mlimani, ambao ni kazi kubwa ya mzee Musa kama alivyoongea mzee Mlaki. Na mzee Mlaki, nikukumbushe tu, watoto wako ni wazao kanisa pia kule Azania, kwa hiyo bado uko vizuri. Kwa hiyo nikumbushe, kwa kweli kanisa zuri, nikupongeze sana mchungaji Nangole kwa kazi kubwa uliofanya kwenye kanisa hili. Mchungaji Nangole na hili kanisa ni kama wanasema moyo na nini, moyo na damu. Alikwenda Marekani muda sio mrefu sana uliopita. Alikwenda Marekani kwa ajili ya matibabu, lakini akamaliza matibabu Marekani. Kumaliza matibabu akawaita Watanzania wanaoishi kule Marekani, akawachangisha mzee Mlaki, akawachangisha fedha nyingi sana. Ametoka kwenye matibabu amekuja hapa na shilingi milioni 12 za kwa hili kanisa. Kwa hiyo mchungaji Nangole, Mchungaji Nangole, tunaendelea kukupongeza sana kwa kazi kubwa unafanya kwa hii kanisa. Na mimi basi, na mimi muda wote mkiona mnanihitaji na mimi basi na mimi nitakuja kuwashika mkono kidogo. Baada ya kusema hayo jamani, niwashukuruni sana, niwatakieni siku njema. Tumshukuru Mungu kwa maisha ya Mzee Musa. Asanteni sana.